Wadogo wadogo. Mnakumbuka miaka ya hivi karibuni kulikuwa na jambo, kulikuwa na issue moja ya wakulima, ya wachimbaji wa madini. Walipewa nafasi kubwa sana ya kuparticipate. Na ndio maana hata baada ya kurasimisha hawa wachimbaji wadogo wadogo na kuwathamini, mapato ya Wizara ya Madini yalishuti yakaenda juu kabisa. Leo wanaanza hao tena, wanaanza kubuguziwa, wanaondolewa kwenye maeneo yao. Na wanaondolewa kwenye maeneo yao, wanapewa wageni. Hebu tujiulize sasa, nilitegemea kwamba katika hizi kampeni tusikie namna gani sasa hawa wachimbaji wadogo wadogo jinsi watakavyopewa heshima yao, jinsi watakaolelewa, jinsi serikali itakavyowalea hawa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini sio ni initiative. Hili ni jambo la hatari, mnaweza mkaliona ni jambo la kawaida, hili ni jambo gumu na ni jambo zito sana. Lakini jambo jingine ni swala zima la, tumeona mambo ya udini na ukabila sasa hivi. Tumeona watu wanazungumzia kuhusu dini, ukabila, ukanda. Tena limeshika kasi, hasa swala zima hili la udini ni jambo baya sana ambalo linatakiwa viongozi mlikemee kwa dhati, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaligawa taifa. Kuligawa taifa katika swala zima ya misingi ya kidini ni hatari sana. Na viongozi nyinyi mnapotafuta kura kwa sababu ya dini, mnaligawa taifa. Hata Mwalimu Nyerere alituambia kwamba ogopa sana huyu kiongozi anayejaribu kutafuta uongozi au uungwaji mkono kwa sababu ya dini. Nimesikia kuna sauti za watu wanazungumza kwamba tutamchagua huyu mtu kwa sababu huyu ni dini yetu, huyu anatokana na sisi, huyu ni ndugu yetu katika imani. Tutamchagua huyu kwa sababu Mkristo, kwa sababu ni Mkristo mwenzetu. Tutamchagua huyu kwa sababu ni Muislamu mwenzetu. Haya mawazo ni mawazo ya kipuuzi sana ambayo yanatakiwa yapigwe marufuku. Na nilitegemea viongozi katika kipindi hichi myazungumze mambo haya, myakemee kabisa na myapige marufuku kabisa kuchomoza, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnaligawa taifa. Na mnapoligawa taifa, kuliunganisha taifa si jambo dogo. Ukiongoza taifa lililogawanyika katika misingi ya kidini, misingi ya kivyama, utapata tabu sana kuliongoza taifa la namna hii. Tunahitaji reconciliation. Tuwape wananchi wawe pamoja. Leo hii ukiwa mwana CCM, ukijitambulisha tu wewe ni mwana CCM, hata mtaani unaona ni aibu, unaweza ukazomewa. Lakini ukijitambulisha kwamba wewe ni chama cha upinzani, unapewa heshima. Tumefikaje katika muktadha huu? Tumefikaje katika maeneo haya? Hii ni aibu kubwa. Na nawaomba sana viongozi wangu mliopewa dhamana, mliangalie hili, msione, msijiangalie ninyi na vyeo vyenu, angalieni taifa. Angalieni taifa. Taifa linaangamia, linasambaratika hili katika mikono yenu. Angalieni sana. Hivi inakuwaje? Leo tumeshuhudia juzi kati hapa Job Ndugai alikuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa naibu spika wa bunge, amekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge katika maliasili na mazingira kwa muda mrefu tu. Amefariki yule kiongozi, lakini unashangaa kuna kundi la watu wanashangilia. Hivi nyinyi hamuoni kwamba hili ni tatizo kubwa, viongozi nyinyi? Yaani tunazungumzia tu kwamba kwenye mtengano wa kijamii, hamuoni kwamba hili ni tatizo kubwa? Yaani watu wafurahie matatizo ya viongozi. Juzi kati nani kule Zanzibar, watu nimeona kwenye mtandao watu wamepata ajali, si ndio? Eti watu wanaombea kwamba wale watu wangekufa wote. Hivi kweli nyinyi viongozi hamuoni haya? Hamuoni kweli haya mambo haya? Hamyaoni? Na kama mnayaona, mnachukua initiative gani za kuhakikisha kwamba mambo haya yanakomeshwa katika taifa? Tendeni haki. Tendeni haki viongozi. Ninawaambia kwamba tendeni haki viongozi. Ninawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, tendeni haki kwa wananchi.
Kwa sababu hivi unafikiri wananchi hao wanahitaji nini sasa? Wanahitaji haki tu itamalaki. Wakienda hospitalini wakatibiwe kwa kujinafasi. Mimi nakwambia ni ukweli, leo matibabu kwenye hospitali, swala zima la afya, matibabu leo yamekuwa ni magumu. Yamekuwa ni magumu sana. Agali, huna pesa hupati matibabu. Huna pesa hupati matibabu. Sisi ambao tunayashuhudia hayo tunaweza kuwa mashahidi. Mimi mwenyewe ni shuhuda katika hilo jambo. Gharama zimekuwa ni kubwa. Huna pesa, mtu wako ni bora akafie hapale, wakati tumetozwa kodi kwa ajili ya kujenga zile hospitali. Tumetozwa kodi kwa ajili ya kununua vile vifaa. Tumetozwa kodi kwa ajili ya kununua yale madawa. Madawa hayajajileta yale, ni kodi zetu sisi Watanzania tumekatwa. Lakini ukienda hupati huduma za afya, unaambiwa kwamba ulipie, huna hela, hutaki kuhudumiwa, ni bora ufe, na vitu vipo. Tumekuwa makatili kiasi hichi. Tumekuwa makatili kiasi hichi. Sisi Watanzania tumekuwa makatili kiasi hichi. Tunaombea wenzetu wafe. Wafe. Kwa sababu huku ni kuombea watu wafe, kama hana hela afe tu. Ndio maana yake. Sasa kama wakifa hawa watu mtaongoza nini? Mtaongoza nini? Nampongeza Mheshimiwa Hussein Mwinyi, nampongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nchi amehakikisha kwamba ndani ya kipindi chake watu wake wanapata matibabu bure. Hilo ni jambo la kupongeza sana. Na namuomba Mheshimiwa Rais vile vile hili jambo limguse. Hata huku Tanganyika watu wanahitaji matibabu bure na inawezekana. Kwani kule Zanzibar kwa nini imewezekana kwamba wananchi wake wanapata matibabu bure, lakini huku Tanganyika matibabu ni gharama kubwa? Kwa nini inashindikana kutoa matibabu bure katika nchi yetu ya Tanganyika? Inawezekana kwa sababu sisi tuna rasilimali nyingi kuliko Zanzibar. Si ni kweli? Tuna rasilimali sisi huku Tanganyika tuko wengi ndio, lakini tuna rasilimali nyingi sana kuliko Zanzibar. Nianze kuzitaja baadhi ya hizo. Tuna madini, sawa? Tuna makaa ya mawe kwa mfano. Yanamfaidisha nani mwananchi? Si ndio? Tuna madini, yani makaa ya mawe. Yanamfaidisha nani? Wanasema bwana hayo mahela zinatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa miradi ipi? Wakati tunakopa mahela mengi tu alafu tunadaiwa, tunalipa. Hizo kodi tunazolipa sisi zinaenda wapi? Zinaweza kumsaidia nani? Au zinaweza kumfaidisha nani? Haya ndio maswali ya kujiuliza. Tuna madini, tuna makaa ya mawe, tuna mbuga, tuna ardhi ya kutosha, tuna population ya watu milioni zaidi ya 62, 63, 65 sasa hivi huku Tanganyika. Si ndio? Tuna bahari, si ndio? Tunayo, tuna maziwa, tuna mito, tunayo, tuna mbuga, tunazo. Zote hizi ni vitu ambavyo vikitengenezwa katika muktadha mzuri zinaweza zikaleta pesa nyingi na wananchi wakatibiwa bure. Inashindikana kwa nini? Kuna nini hapo katikati ambao kinazuia wananchi wa Tanganyika wasipate matibabu bure? Kuna nini? Na kuomba Mheshimiwa Rais Samia, wewe ni mtu rahimu, ni mtu rahimu, unaweza hili jambo haliwezi kukushinda. Linaweza ukaweza ukalifanya tena kwa kiwango cha juu na ukaacha legacy kwamba wewe ulikuwa rais wa kwanza mwanamke na uliyetoa matibabu bure katika nchi ya Tanganyika na Tanzania kwa ujumla. Unaweza ukafanya hivyo, mwanamke wa kwanza lakini kuwa rais, lakini ukawa ni mwanamke wa kwanza kutoa historia ya kwamba kufuta matibabu, ukaweka matibabu bure kwa wananchi wote wakapata matibabu bure. Inawezekana. Ni usimamizi tu wa rasilimali zetu. Inawezekana kabisa na tukapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Lakini jambo jingine